Naam, mtazamaji, ndo hapo na baadhi ya sekta ambazo zimeathirika zaidi katika kipindi hiki cha virusi vya korona, sekta ya afya, sekta ya elimu na vilevile sekta za utalii na biashara. Wacha nikupeleke Mombasa ambapo huku maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kuongezeka nchini, maswali yanaendelea kujitokeza zaidi kuhusu idadi ya chini ya maambukizi katika kaunti ya Mombasa ambayo awali ilikuwa ikiongoza kama ya pili. Je, kaunti hiyo imeweza vipi kudhibiti korona au ni afya na ukosefu wa kupima ukiwa labda haufanywi kama ilivyokuwa ikifanyika awali? Tobias Chanji tuko naye ama yuko naye afisa mkuu wa idara ya afya Pauline Oginga kwa mahojiano moja kwa moja, tujiunge naye.
Naam, kufikia hiyo wiki jana kulikuweko na visa zaidi ya 2,200 ya wale ambao wameambukizwa virusi vya korona katika kaunti ya Mombasa, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwa muda sasa. Hatujaona kaunti ya Mombasa ikiwa miongoni labda mwa kaunti tano ambazo zimekuwa zikipata idadi kubwa ya wale ambao wamekuwa wakiambukizwa virusi hivi vya korona, na hivyo kuibua tu maswali kadha wa kadha, lakini niruhusu tu labda nizungumze naye afisa mkuu katika idara ya afya ambaye ni Bi Pauline Oginga, tu labda kutuelezea idadi ya wiki jana na idadi ya leo, labda idadi imefikia kiwango kipi na ni kwa nini hivi karibuni tunaona kuwa kaunti ya Mombasa haiandikishi idadi kubwa kama ilivyokuwa awali ugonjwa huu ulipokuwa ukianza labda mwezi wa Machi au mwezi wa Aprili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pauline Oginga, afisa mkuu wa Public Health. Na kwanza nataka kushukuru His Excellency the Governor Hassan Joho kwa kunipatia hiyo fursa kuongoza Department ya Public Health Services. Ni kweli idadi yetu ya wale wanaoambukizwa na ugonjwa wa korona imepungua, na hii tunachangia kwa sababu tumeweka mikakati mingi sana kwa community mtaani kule. Tumekuwa na projects mingi, tumetrain community health volunteers kwenda kueneza ujumbe mtaani wakitembea kutoka kwa mlango hadi kwa mlango. Unajua, wakati ugonjwa ulipokuja hatukuwa tumejitayarisha kama nchi, kama county. Ikatubidi sisi tuwe tunakimbia tukifuata nyuma, lakini kama Department ya Health Services Mombasa County tulikaa chini tukajaribu kujadiliana tupate zile changamoto, tukiweka pamoja zile fikra kila mtu kila pahali tuweke pamoja ili tupate kujua vile tunaweza pigana na janga hili. Tumeweka mikakati mingi kama saa hizi tunafanya kazi, tunashirikiana kabisa na partners wa Mombasa County, na kupitia kwa hiyo ushirikiano mwema na partners wale wanatusaidia na serikali kuu ya Kenya, tumepata fursa ya ku train youths wa mama, na tumegawana sub county by sub county. Sasa tuko na wale wameshika pande za Likoni na wakashika Mvita, na kuna wale wameshika Kisauni, Nyali, Changamwe na kila mahali. Wamegawanyika kana kwamba wanaenda kwa mtaani pale wanaeneza ujumbe, wanapata kuongea na wale watu. Tunaangazia sana mambo ya kuvaa barakoa, tunaangazia changamoto za kunawa na kutumia sanitizer. Manake tunasema sasa transmission imetoka kutoka kule juu, kutoka nje ya nchi imerudi sasa inatoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine. Mimi na wewe tunajua vizuri sana corona si haitembei mwenyewe, inaenezwa na mtu binafsi. So tunajaribu kuongea na watu mtaani, tuambie kwamba ukikaa usipotembea corona haitaenea.
Na sababu kuna wengi ambao wanajiuliza maswali, labda huenda kwa labda serikali ya kaunti ya Mombasa haipimi ama ni vipi? Sababu mwanzo kulikuwa kuna mashini ya kupima, baadaye mashini haya yalikuja yakaharibika, na kuna wale pia ambao walikuwa wahudumu wa afya katika sekta hiyo ya kupima walikuja wakaambukizwa virusi vya korona, na ikawa labda sampuli nyingi zinapelekwa katika kaunti ya Kilifi kuendelea kupima. Labda hili ndio pia limechangia kidogo idadi hii kuwa ndogo.
Tukianza tulikuwa tunapeleka sample zote Kilifi. Kisha serikali ya kaunti ya Mombasa ikashirikiana na serikali kuu, tukapata mashini ya Roche, tukaweka Coast General Hospital. Tunapoongea saa hizi testing haijaenda chini. Tumebadilisha approach. Kitambo tulikuwa tunaenda mass testing, tunaenda mtaani kila mahali tukifanya testing. Lakini jambo kuu huwa inasemekana, na mimi kama mmoja wale wamefanya monitoring and evaluation, unatumia data ile uko nayo to do targeted mass testing. So targeted inamaanisha Kuwa tunaangalia zile sehemu zina cases nyingi sana na tunapima watu kutoka sehemu hizo. Ya pili, tumejua serikali kuu ilitangaza biashara kufunguliwa. Sasa ikawa wale wanataka kufungua biashara zao tunawapima. Truck drivers bado tunawapima. So kumaanisha ndio na sababu nilikuwa nasema huenda zile ujumbe tumepitisha imechangia kwa kuenea kwa ugonjwa imepungua kidogo. Ya pili, huenda ikawa watu sasa hii wanajichunga wao wenyewe, maanake serikali ilisema usalama wako uko mkononi mwako, lakini hatusemi kuwa kupima imepungua. Tunajaribu sana, tunafanya mass targeting, mass testing, tunafanya the targeted where tunaangalia sehemu zile zimeathirika sana, tunatuma afisa wetu pale, tunachukua samples pale na tunapima. Sahihi, tuna samples tunapeleka Coast General na tunapeleka Kilifi zikiwa nyingi, lakini Coast General is running on a daily basis, kila siku ina process sampuli mara mbili kwa siku, wanafanya run asubuhi, wanafanya run saa 8. Wakati wanafanya hivyo, kitambo tulikuwa sampuli zinachukua muda kidogo tupate matokeo, lakini tunapozungumza saa hizi nikichukua sampuli leo, baada ya siku 24 tunapata.
Shukran kabisa. Yule amekuwa ni afisa mkuu katika idara ya afya katika kaunti ya Mombasa na ni mgeni tu. Kumekuweko na mabadiliko katika serikali ya kaunti ya Mombasa na ndo amechaguliwa hii leo kama afisa mkuu katika idara hiyo ya afya, na akizungumzia tu kuhusiana na jinsi idadi ya wale ambao wameambukiza virusi vya korona katika kaunti ya Mombasa imeendelea ikishuka kila kukicha. Kwa leo tu wamekuwa na kikao na wanahabari kuzungumzia baadhi ya maswala kuhusiana na virusi vya korona na vile vile tiba pamoja na labda upande wa lishe kwa wale ambao wataambukizwa ama wale ambao wangali kuambukizwa. Kwako studio.
Shukran sana mwenzangu Toby.